Mimi naitwa Ali Manzo Aise, karibu kwenye taarifa kamili za yanayojiri. Moja kwa moja tuanze na taarifa ya kusikitisha ambako maafisa wa polisi eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, wanachunguza kisa ambapo mwili wa mwanamke wa miaka 67 kwa jina la Selfa Ayuma Indakwa ulipatikana ndani ya mto Mulukha maeneo ya Shibinga ukiwa na kamba shingoni. Kulingana na jamaa ya mwenda zake ni kwamba Ayuma alitoweka nyumbani siku ya Jumamosi wiki jana baada ya kutoka kanisani, huku juhudi za kumtafuta zikigonga mwamba kabla ya kupokea habari za kupatikana kwake hapo jana. Hata hivyo, familia ya mwenda zake imevitaka vitengo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha kifo cha mpendwa wao.
Vile yeye alipotea Jumamosi, tukaanza watoto wakatoka wakaanza kumtafuta, wamemtafuta mpaka hata Jumapili kitu saa 2 nikapata habari amepatikana huku Shibinga. Sasa tumefika mahali yako, kweli amepoteza uhai kwa njia ya kujinyonga.
Na yangu ambao ni mtoto mchomba wangu akanipigia simu akaniambia, mchomba, mama amepatikana karibu Shibinga kwa mtu inaitwa Mdaha, ako hapa amejinyonga. Sasa nashughulika vile namtoa, lakini na huzuni kwa familia kwa sababu juzi tulikuwa tumezika mke mwanza baada hata wiki 2 chaisha.
Tumeenda mahali pale na uchunguzi pia umeanza. Tunataka kujua ni kwa nini, kwa sababu ni mama ambaye miaka imeenda 67 years. Tunataka kuchunguza tujue ni nini haswa ilisababisha mpaka mama akajitoa uhai. Ningelipenda kusema tu ya kwamba kwa wamama, kwa wababa, hata kama maisha ni ngumu, sema tu na wenzako na watumishi wa Mungu, tuko mahali hapa, tunaweza saidiana na tunaweza kukuadvise ya kwamba suluhisho sio kujitoa uhai.
Kwingineko, takriban wasichana 150 kutoka kaunti ya Kwale wamepokea mafunzo ya uongozi wa wanawake.